Nafikiri tayari nimeshapita COSOTA, nimeshapita pale BASATA, na hata hivyo TAMRISO nilikuwa nakwambia pale pia ni sehemu ya kupita tayari.
Okay.
Kwa hivyo siku sio nyingi watakuwa official kwamba hawa sasa ni wasanii waliokamilika Na serikali
Ni wasanii wanajulikana na serikali. Kama kuna namacha Kizimkazi basi wae.
Na wenyewe wafike.
Bwana noma sana. Hakuna sehemu ambapo kuna studio nyingi sana kama wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke kuna studio nyingi bara, big time, na wasanii wengi pia watokea wilaya ya Temeke. Kipiga hesabu Dar es Salaam yote, nusu kama sio robo tatu ya wasanii wanatokea Temeke. Of course big time sana kwao, ni namna ambavyo watumia fursa zao vizuri sana. Umeweka interval ya muda gani kumtambulisha msanii mmoja baada ya mwingine?
Yeah, mimi nafikiri kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nimekifanya pale kwenye lebo yetu ni juhudi ya nani atamaliza kutengeneza EP yake.
Sasa producer ni mmoja.
Producer ni mmoja, lakini ni nani atakayekuwa msumbufu kwa producer kulingana na idea na wanachokifanya. Kwa sababu wasanii watatu producer hawezi kushindwa kuwahimili.
Okay.
Sawa. Kwa muda.
Lakini naye ni binadamu, kumbuka.
Yeah, naye ni binadamu.
Anaweza kaishiwa, kuna muda anahitaji kupumzika bwana, ni create vitu vipya.
Kwa hiyo na yeye sasa ndo ananiletea mimi. Kwa hiyo producer yeye ndo ananiambia mimi. Nimetengeneza jana bwana, tulikesha bwana.
Okay.
Sikiliza hii hapa. Ni nani huyu? Ananiambia huyu ni fulani.
Okay.
Kwa hiyo mimi naangalia ni nani ambaye ananisumbua au ni nani ambaye anamsumbua producer zaidi. Ni nani ambaye anafanya nyimbo nyingi zaidi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi mpaka kumchagua huyu ni kwamba yeye ndio amekuwa wa kwanza kukamilisha EP mapema kabisa.
Okay.
Na kila mmoja kasikiliza, bwana imenyoka, yeye imenyoka. Basi tunaanza na yeye. Sawa sawa. Kwa hiyo yeyote atakayetimiza EP kulingana na makubaliano tuliyoweka anaingia mjini. Kwa hiyo tutakusumbua tu. Swaiba, nani bwana?
Tuko bwana, tunakuja tena. Ngoma ikitoka, ni management inakaa kwamba tupitishe ngoma hii au ni msanii ndo ana select ngoma yake kwamba bwana mimi nataka itoke hii?
Hii ni management.
Kwa msanii hapo
Lakini pia na yeye tunampa nafasi.
aseme bwana unataka ipi?
Kwa sababu kuna wakati mwingine msanii unaweza ukawa unapenda wimbo fulani, lakini jamii ikawa wimbo hata yenyewe haina habari naye. Huo wimbo ni wewe ndio unaupenda, ila watu wengine masikio yao yakoje?
Kabisa kabisa.
Ushaelewa mpaka hapo?
Oh yeah.
Kwa hiyo pia tunasikiliza maoni, ndio maana tunawashauri. Kwa hiyo kuwa na washauri maana yake ni nini? Tunakaa jopo zima, tuko 10, tunaangalia maoni ya watu 10 wanasemaje. Watu 10 wamesema kwamba kulingana na hizi nyimbo hii ndo ianze.
Okay.
So why not?
Oh. Bwana balozi wa Norway wako hapa, Echo na Telas, bila kusahau ndugu zangu Cdeatz, si ndio? One more time bana. Inabidi niwape ndugu zangu hawa wazungumze neno la mwisho kila mmoja, lakini before hapo acha nikwambie kidogo Bata Msituni Festival imerejea tena, nimekuambia tarehe 27 mpaka 29 tutakutana pale Pugu Kisarawe, siku tatu nalala msituni, una enjoy. Leo wame announce official DJ ambaye atakuburudisha wewe kwa siku tatu. Of course ni Premier the DJ. So kama wewe uko town sasa hivi, kwa siku moja ni shilingi 50,000, inabidi uchangie hapo, lakini kwa siku zote tatu ni shilingi 150,000. Lakini kama uko nje ya mipaka ya Tanzania itabidi ulipe 150,000 hiyo hiyo kwa upande wa Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda, bila kusahau South Sudan pale. Lakini kama uko nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki utalipia 200,000. Kama uko nje ya mipaka ya Afrika utalipa 400,000. So ina maana wakati ni wako wewe kuchagua. Tunakutana Pugu Kisarawe. Baada ya leo ku announce DJ, nataka nikwambie kwamba kuanzia kesho tuta announce wasanii ambao wataperform siku zote hizo. Watakwambia wao utaenjoy exhibition nzuri sana pale Pugu Kisarawe. Of course siku tatu, lakini kulala siku mbili. Hiyo 50,000 yako utalala na watu bwana. Ngoja nifahamie kidogo hapa, maana watu hamchelewi. Hiyo 50,000 yako bwana, ukija nayo siku moja utalala na marafiki ambao utakutana nao huko. Ukilipa 150,000 utalala na mpenzi wako ambao utaenda naye.
Kama huna mpenzi basi utapewa marafiki wa kulala nao. So inawezekana ukapata na mpenzi humo humo. Huo ni wewe tu. Lakini kikubwa ni kwamba 50,000 utalala na marafiki. Kama unataka kulipia basi lipia tenti lako ambalo utalala peke yako, kama utakuja na mpenzi wako. Lakini kama hauna mpenzi, yani kama hamko couple, my brother, my sister, mtalala na watu ambao utawakuta huko. Kutokapo na vyakula vya kila aina. Zile kachori zipo sasa, mwaka jana hazikuwepo, mwaka huu kachori zipo za mia mia. So vyakula vya Kiswahili vipo na vyakula pia expensive vipo. Bia za bei rahisi zipo na bia za bei kubwa zipo. Kuna stage tatu kama nilivyokuambia. Stage ya kwanza ni stage ya A-list artist ambao wataperform. Stage ya pili ni stage ya exhibition ya wachoraji, of course wachongaji, maonesho pale. Lakini stage ya tatu ni DJ. Kumbuka wanakesha pale. So stage kama hizi mara ya mwisho zimeonekana kwenye Baimba, ambao ndio wiki hili hapa Uganda wao wanaanza Baimba Festival of course kwa mwaka huu hapa, na ni kuanzia leo hii mpaka siku ya Jumapili pale Lunkulu Island, of course nchini Uganda. Performance ya wasanii wakubwa wote iko pale na performance ya wasanii wachanga iko pale. Kumbuka nao wanafunga stage tatu. Stage ya kwanza wao inakuwa stage ya artist ambao wanachipukia, ambao watapewa mafunzo, wana perform jioni. Stage ya pili ni stage ile main stage ambao watakutana na A-list artist ambao wataperform. Stage ya tatu ni stage ya DJ, ambao DJ bwana, show inapoisha saa 10, kwa sababu kule ni baridi kali, basi DJ watakuburudisha mziki uweze kucheza mpaka alfajiri au asubuhi kabisa ndipo ulale, kwa sababu kule ni kisiwani bana. Of course najua kulala inakuwa ni issue kubwa sana, kwa hiyo inabidi ucheze mziki mpaka asubuhi, kitoke kijua ndio ulale. But then ni kwamba Marafiki Music Festival imerejea tena. Of course ni wiki ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10. So kama uko na time bana, inabidi ulipie sasa hivi. Marafiki bana, kiingilio ni 20,000 kwa siku tatu, 10,000 kwa siku moja, lakini mlangoni ni shilingi 15,000. Ni pale Makumbusho, of course kijiji cha Makumbusho pale, Makumbusho pale bana, na utalipia hapo. Na nilikwambia wasanii tayari wamekuwa announced, so kama unataka kujua pitia kwenye kurasa yao pale uweze kuona namna ambavyo wasanii wako hapo. Busara kama busara, wiki hii bwana, of course wiki iliyopita pale Fumba Town kulikuwa na jambo. So Abeneko and the Positive Band walikuwa na perform pale kwenye soko la Fumba Town Zanzibar. Lakini Zanzibar bwana, mwakani kwenye Busara wameanza kuuza tiketi sasa hivi. Tunajua vibe la Busara bwana linakuwa zuri sana. So why tiketi yako mapema sasa hivi? Kwa sababu utapata kwa bei rahisi sana, shilingi 10,000 kwa sasa hivi, lakini mlangoni ni shilingi 15,000. Of course siku tatu za Busara ni shilingi 20,000. Uende utachagua, uende siku tatu kwa 20,000, uende siku moja kwa 15,000, uende siku moja kwa 10,000 kuanzia sasa hivi. Stage ni tatu kama kawaida, tunaanzia Forodhani stage ya nje, tunakuja stage ya tatu, stage ya pili ile ya ndugu zetu wa Rastaman, lakini stage ya tatu ni ile stage kubwa kabisa. So kama uko na time pia lipia sasa hivi kuelekea Sauti za Busara. Nataka nikwambie pia kwamba Seafood Festival imerejea tena Disemba, tuko mwezi wa 11, na utaenjoy pia kuona A-list artists wa Afrika wanapatikana pale Zanzibar, na of course itakuwa ni maeneo yale yale yetu ya shamba bwana, sio Stone Town tena. Shamba kunajua namna kwa vibe inakuwepo, so mimi nakumbusha tu. Lakini wakati huo Uganda tunamalizia story ya mwisho bwana, Nyege Nyege Festival Disemba itakuwa ni mwezi wa 11 au vipi bwana, so Novemba 14 mpaka Novemba 17 huko. So utaenjoy kupata vibe, experience na vitu vingine vingi. Kama umemiss kwenda Baimba, basi this time around hebu jikusanye. Unajua kuelekea hapo sasa hivi ni nauli kama laki ngapi, laki moja na kama na 10 kama na 15 mpaka UG au vipi bwana. Lakini kama ukipitia njia ya Kenya inakuwa simple zaidi, kwa sababu ukipita Kenya wewe utaanza kwanza Jinja, utaenda huko kwenye festival yao huko Nile au vipi bwana. Lakini ukipita njia hii ya ndugu zetu huku kwa kina MK huku Bukoba, inabidi uanze kwanza na Kampala ndipo uende huko Jinja. So ina maana ni kazi ni kwako wewe kuelekea huko, lakini ni sehemu moja ya experience nzuri zaidi. Lakini tuanze kwanza na experience ya nyumbani ambayo ni Bata Msituni Festival, si ndio? Ndugu zangu, hebu tuambie mmoja mmoja neno la mwisho, kipi ambacho unachukua uzungumza na wenzenu? Tuanze na nani? Tuanze producer.
Oh, yeah.
Mimi naweza kusema tu hivi, yani kwa kufunga hapo, mimi naombeni sana support yenu jamani.
Okay.
Tumsupport hapa ndugu yetu hapa Shemi Love.
Okay.
Anapatikana kote kote pale kama Shemi Love TZ.
Okay.
Unampata. Pia na mimi mwenyewe pia ukinitafuta mimi ni Stana Beats kokote pale, kuanzia YouTube, yani popote pale.
Okay.
Unampata kama Stana Beats. Kwa support yenu kabisa, mimi ndo kitu ambacho kabisa ninaomba sana.
Sawa. Sawa.
Asante.
Na mimi pia kama meneja niombe tu kwamba tunaomba support zenu jamani. Kijana wetu tumpe sikio, asikie mziki, msikie muziki. Kwa tunachoomba Tanzania support. Tumsupport kijana wetu Shemi Love, anapatikana mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Wewe unapatikanaje? Wewe si DJ wewe?
Mimi pia napatikana kwa jina la DJ Sali. Ukiingia YouTube, ukiingia Insta, ukiingia FB DJ Sali unanipata.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Kitu cha kwanza ambacho napenda nianze kusema kwamba ili nikamilike kuwa Shemi Love nahitaji mashabiki. Mashabiki ni hawa ambao wanatusikiliza sasa hivi na kutuona. Kwa ili uweze kuenjoy muziki mzuri ukiwa kwenye hali ya stage yote, unajua muziki huwa inabadilisha sana frequency za akili. Huenda ukawa na stress na nini, ukitaka kujiburudisha basi hebu ujaribu kumsearch Shemi Love.
Okay.
Nikiwa namaanisha mimi mwenyewe. Kikubwa zaidi inahitaji support yenu, hicho ndio kikubwa sana ili tuweze kufanikisha pale tunapotaka kufika.
Sawa. Tumalize jambo letu.
Sasa ndo tunamaliza. Muda umeshaisha na kwanza mimi nianze kwa kushukuru Midundo Radio. Hapa imekuwa ni nyumbani siku zote.
Yeah.
Nikiwa na jambo langu mmekuwa wa kwanza kunipokea.
Okay.
Na niwashukuru sana. Niseme tu kwamba na mimi nawaomba mashabiki ambao wanatusikiliza saa hizi na wale ambao wanatuona kwamba niwaombe support.
Ndio.
Kijana wetu Shemi Love yupo, nyimbo zake ni mbili kama tulivyosema ambazo zimeshatoka tayari.
Okay.
Unaweza kumwangalia kwenye mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Unaweza kuingia YouTube unaandika Shemi Love. Nyimbo zote zimeshawekwa kwenye akaunti yake ya Shemi Love. Hapo unaruhusiwa kusubscribe, unaruhusiwa kucomment, unaruhusiwa kulike.
Okay. Oh yeah.
Yeah, lakini pia mnaweza kutufollow pia kwenye akaunti yetu ya Instagram Shemi Love, kwenye TikTok pia ukija kule kuna Shemi Love. Yeah, unampata sehemu hizo zote.
Oh yeah.
Yeah.
Akaunti ya studio
Akaunti ya studio pia ipo.
Ipo.
Yeah.
inaitwaje?
Power Record.
Power Records, kila sehemu ni Power Records.
Bwana Power Record kila sehemu, Shemi Love TZ kila sehemu.
Yep.
So mcheki na uweze kuona kazi zake nyingi sana kutoka pande hizo.
Yeba.
Bwana, mimi sina la ziada hapa, lakini kauli yetu ile ile, usiruhusu ndoto zako zipotezwe na ndoto za mtu mwingine,
Iko hivyo.
Ndio.
wala mtu mwingine pia asipoteze ndoto zake kupitia ndoto zako wewe. Au vipi bwana? Mimi ni Soba Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook, Twitter, jina moja tu. Asante sana kwa wale ambao kuna enjoy kusikiliza kupitia sehemu yote, Radio Box, Radio Garden, uko www.midundoradio.co.tz kote huko. Bwana, ukurasa wa Instagram midundo_online, Midundo kupitia Facebook, Midundo Media kupitia YouTube huko. Interview hii utaipata huko. So kikubwa ni kuenjoy zaidi muziki na maisha, na kukutana kesho muda na wakati kama huu. Anaitwa Shemi Love. Shemi, Shemi, Shemi Love.